Mahakama ya Usuluhishi wa Michezo ya Kimataifa Duniani CAS imelitupia mbali ombi la klabu ya USMA ama USM Alger ya Algeria juu ya kupinga adhabu waliopewa na CAF baada ya kugomewa kucheza mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho kati yake na klabu ya RS Berkane ya Morocco, ambapo kwenye mchezo wa kwanza walizuia jezi za klabu ya RS Berkane ambazo zilikuwa na ramani ya falme ya Morocco, na baada ya hapo Berkane waliwasilisha malalamiko yake kwa match coordinator wa mchezo huo, ambapo alikubaliana na kila kitu na mchezo huo ukaahirishwa, na baadaye baada ya kamati ya mchezo kukaa wakaamua waipe klabu ya RS Berkane ushindi wa mabao 3. Lakini kwenye mchezo wa mkondo wa pili klabu ya USM Alger ilikataa kucheza licha ya maandalizi yote ya mchezo huo, lakini baada ya kuona wenyeji wao RS Berkane wamevaa tena jezi zao ambazo zina ramani ile ambayo inaonyesha falme ya Morocco, waliamua kuondoa timu na kususia mchezo huo, ambapo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF ilichukua maamuzi ya kuwapa RS Berkane ushindi na kutinga kwenye hatua ya fainali. Baada ya hapo USM Alger waliona kama wamenyimwa haki yao na wakaamua basi kupeleka malalamiko yao CAS, ambapo ombi lao limetupiliwa mbali. Na sasa baada ya majibu ya CAS, shirikisho la soka nchini Algeria limebisha hodi barani Asia na kuomba nchi ya Algeria iwe mwanachama wao na iweze kushiriki michuano mbalimbali ambayo inafanyika barani Asia kwa ngazi ya vilabu pamoja na ngazi ya kimataifa. Shirikisho la mpira wa miguu barani Asia ambalo lenyewe lilianzishwa mwaka 1954 lina jumla ya wanachama 47, na endapo ombi la Algeria litakubaliwa basi watakuwa mwanachama wa 48. Na kingine ni kwamba kumbuka, hii sio mara ya kwanza kwa Algeria kutishia kujitoa Afrika. Mara ya kwanza waliwahi kuandika barua kwenda kwa shirikisho la soka nchini Hispania wakiomba wanachama, lakini ombi lao lilitupiliwa mbali. Kwa hiyo hii ni mara ya pili baada ya kugonga mwamba pale Spain. Sasa wameamua waebishe hodi barani Asia ambapo wanataka kuwa mwanachama ili waweze kushiriki michuano mbalimbali. Je, unaona Algeria watafanikiwa na ombi lao ama watafeli?